Habari za kazi mzuri, tunamshukuru Mungu.
Mbona kama sikusikii katika toni zangu za masikio, kwa mbali na maiki?
Habari za kazi mzuri, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa, tupo na producer ambao ameproduce hii kaswida, lakini msomaji nahisi ni wewe, si ndio?
Ndio. Yeah.
Hebu tupe laza kidogo, mimi natoa na mute hii yote, alafu tunataka kusikia kama kweli hujachujwa sauti.
Hamna tatizo.
Twende.
Nawaita washenga waje wanipose, ujana umenishinda, nataka mke nioe. Nimechoka ubachela, sitaki tena kukera, vijana hawa leo mitaani kunisema. Nimechoka ubachela, sitaki tena kukera, vijana hawa leo mitaani kunikera. Mshengani na kutuma mke kunitafutia.
Basi basi, hayupo hapa mshenga wala makame.
Nataka mke jamani, yule wa kunistiri, naliweka hadharani kwa mazuri mashairi. Washenga yangu habari vyema isikilizeni, mambo yameshanizidi wala sifanyi jeuri.
ABAL KASSIM,
Naam.
kwa nini mshenga na lisiwe fikra nyingine?
Nimemwandika mshenga kutokana na ndoa za siku hizi zilivyo, ndio maana nikamwandika mshenga.
Na kwa nini ulikuwa usitafute hiyo ndoa za siku hizi zilivyo? Maanake huyu mshenga huyu hahusiki na ndoa za siku hizi.
Niliona kwanza nianze na mshenga, kisha kasida nyingine ndio itafuata ndoa za siku hizi.
Sawa. Labda unatunga mwenyewe njia, sijui mashairi hayo toni unaweka mwenyewe, ama kuna mtunzi anakutungia, we kazi yako ni kupresent katika kuimba tu?
Kazi hii ya washenga nikizungumzia kama kazi ya washenga imeandikwa na producer wangu, ila idea na melody nimeweka mwenyewe.
Idea na melody umeweka mwenyewe, lakini mtunzi wa maandishi?
Mtunzi wa maandishi kaandika producer wangu, lakini tukiacha vile vile na mimi zipo kazi ambazo kwa nimeandika mwenyewe kwa mikono yangu.
Okay. Sawa, tupo na wanamuuminina, japo temu imekwenda hivi, halafu na hii kazi hapa ni tamtam, lakini kama inanikosesha raha hivi, lakini ngoja tutakuwa tuko nayo hapa kupitia kipindi cha Mashallah na Saidi Juma. Tumalizie kwako Abel kabla hujaondoka hapo. Wito wako ni nini katika sayari hii ya kaswida? Kwa sababu kaswida siku hizi nazo zimekuwa, kuna nasikia kuna taarab live. Sasa sijui mnatupeleka wapi wasomaji wa kaswida?
Upo Tarabu Live, ipo ya usomaji wa live, na kuna usomaji wa kwamba unachomeka labda simu ama flash. Hatufanyi kabisa kwa sababu tunaangalia jamii ilivyotuangalia sisi. Sisi ni madrasa, kuna madrasa, kuna na vikundi. Vile vikundi vinaweza kupiga ngoma yoyote tu kwenye shughuli.
Sawa. Na labda changamoto gani mnakuwa mnakumbana nayo wakati mnaenda shughulini?
Changamoto tunazokumbana nazo wakati wa shughuli ni nyingi sana. Kwanza tunakumbana na changamoto za katika shughuli, masuala ushafunga vyombo pale, umeme unazingua, hiyo pia ni changamoto. Na changamoto nyingine, unaweza kufika shughulini ikawa wenye shughuli hawajajiandaa, yani hawapo kabisa kwenye muda wa shughuli. Hizo zote ni changamoto.
Baraza la Sanaa nao hao.
Baraza la Sanaa wanatufanya nini?
Pia washenga mujue